الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الصلاة والسلام على جامع العلوم والحكم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ذوي التقى والهمم. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجينا من أهوال يوم القيامة، وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا ند له ولا شبيه له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله ونبيه وخليله ومصطفاه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu almudhniba dhaifa bitaqwa Allah, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo muhimu kabisa katika maisha yao yote ya duniani na akhera kama jambo la kuhusiana kumwogopa Allah. Na maana ya kumcha Allah kwa kifupi ni kufuata amri zake na kukatazika na kukoma kuyaendea yale aliyoyaharamisha. Ikhwatal iman, khutba yetu ya leo nimechagua iwe tunamueleza fadhila zake na kheri zake mtu muhimu sana katika jamii. Khutba yetu ya leo itakuwa ni fupi, lakini tuondoke na ujumbe, tuwe tumeathirika na ujumbe huo na tukaufanyie kazi katika maisha yetu ya kila siku. Nasema hivi, naamini kwamba tutakachokizungumza leo katika khutba ya leo kitakuwa kinanihusu mimi na kinakuhusu wewe, kwa sababu hili tutakalolizungumza kila mmoja itakuwa limemgusa au linamhusu kwa njia moja au nyingine. Katika wiki iliyopita nilibahatika kuona baadhi ya clip zilizorushwa katika magrupu, na mmoja aliyobahatika kuungwa katika magrupu mengi, mimi ni mmoja. Katika WhatsApp group na group 35 ambazo zimeniunga katika social media, na sio fahari, lakini group nyingine au nyingi ninazoungwa huwa naungwa bila ridhaa yangu, lakini pia huwa naogopa kujitoa, kuhofia kuingiza kitu chochote katika nyoyo za wanaoniunga. Nikiangalia kwamba nyingi ambazo nimeungwa ni group zinazohusiana na mambo ya dini na mambo ya kijamii. Sikumbuki ni katika group gani lakini nimeona clip ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akizungumza katika baadhi ya Khutba zake anazotembelea katika misikiti mbalimbali akimzungumzia mwalimu na akiwahamasisha watu walio mbele yake pamoja naye kwamba mimi pamoja na nyinyi ni vyema tukaangalia hali za mwalimu, hususan mwalimu wa madrasa ambao hali zao ni ngumu mno, wako katika hali yurtha laha halatun sayyi'a. Na hapa kwa hakika Mheshimiwa Rais hakusema kilichokuwa hakipo, analifahamu hilo na analiishi, na ni hakika hili jambo tunalo. Hali za walimu wetu, hali za mwalimu ni mbaya mno, mpaka katika ile group mmoja akakomenti akasema, at least tungewafanya hawa walimu wa madrasa wakafika angalau ile level ya mshahara wa mwalimu wa skuli, kawa analipwa na yeye. Si kwamba walimu wa skuli wana mishahara mikubwa, lakini anasema angalau angekuwa anapata kitu cha kuweza kukidhi baadhi ya mahitaji yake. Lakini vinginevyo hali ya mwalimu wa madrasa ni mbaya kuliko maelezo. Hata nikizungumza hapa masaa mawili matatu hatuwezi kufunika ubaya au wacha nisiendelee huko, nirudi katika maudhui. Katika ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kabla ya hadithi za Bwana Mtume, kama Waislamu ambao masadiru na tashri'iyya min alkitabi was sunna wal ijma', sisi tunasema tunachukua masdari, sheria yetu inatoka katika vitu hivi vitatu, hasa hivi viwili vikubwa, ambayo ni kitabu cha Allah Al-Qur'anul Karim na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tunaishi vile inavyotutuma na kutuamrisha masadir mbili hizi. Ndio wewe Uislamu wako unautoa wapi? Uislamu wangu nautoa katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikizidi ijma'u salaf, ijma' al-umma, ule mkutano na kukutana kauli moja juu ya wanazuoni wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Allah katika hali ya mwalimu au mwenye elimu, Mwenyezi Mungu anazungumza mazungumzo ghali, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, ni katika mfumo huo. Lakini amman huwa qanitun, ameanza huko kote Allah. Lakini pia miongoni mwa mambo aliyoyazungumza Allah katika Qur'an, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumweleza vizuri huyu mwalimu, Mtume wake sallallahu alayhi wasallam akaongeza mazuri mno, fadlul alim ala alabid kafadli ala adnakum au kama jaa fil ahadith. Mwenye elimu na yule mwenye kufanya ibada tu ni kama fadhila ya mimi mtume wenu na sahaba wangu wengineo. Fadhila za mtume, cheo chake kiko vipi kwa masahaba zake? Ndo mwenye elimu alivyo kwa wale wengine ambao hawana, ni wafanyi ibada tu. Lakini sikiliza hii hadithi ya Abi Umama alladhi rawahu at-Tirmidhi. Mtume anasema nini? Ili uondoke hapa ujue haya yanayozungumzwa kumuhusu mwalimu sio ramian, sio juzafan, sio tu watu wanarembea tu au inazungumzwa tu labda na pamba pambwa.
Imekuja katika masadiru tashriia kwamba ni mtu muhimu, mpaka Mtume kamweka ni mrithi. Wa innal ulamaa wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama wa innama warathu alilm faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Sisi mitume haturithiwi, lakini wanachuoni ndio warithi wetu, na hatukuacha pesa za kurithiwa, tumeacha elimu, kwa hiyo wameirithi wao. Ni hadithi ngapi zitakazokukupa connection kwamba walimu ni watu muhimu? Hii hadithi ya Abu Umama, Mtume anasema inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal aradin hatta an-namlata fi juhriha wal huta fil bahri la yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake na wa mbinguni wote na wa ardhini wote, hata mdudu chungu katika shimo lake, hata samaki baharini, wanamsalia mwenye kusomesha watu kheri. Kama hatutozungumza chochote kinachowaonyesha hawa watu ni muhimu, isipokuwa hadithi hii peke yake inatosha. Aid alhaditha ya Rasul Allah maratan ukhra ala asma'i umma dallat tariq. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake wote. Allah angetosha kabisa, lakini kaongeza na malaika wake wote, wa ahla samawati, na viumbe vyote vilivyoko mbinguni, wala aradhin, na vinavyoishi katika ardhi vyote, hata namla, mpaka yule mdudu mdogo sisimizi yuko katika tundu lake, walhuta, na wale wale samaki walio kule baharini wanafanya nini ya Rab? Wanafanya nini ya Rasulullah? La yusalluna, hawa wanamsalia, kwa maana kwamba kila sala inavyotoka kwa mmoja katika hao tuliowataja ina maana yake. Wassalatu min Allahi rahma. Ukisikia Allah anasali, sio kuswali kama tunavyoswali sisi, maana yake anakumiminia rehema zake. Ukisikia mtume yusalli na malaika yusallun na viumbe yusallun, duaun wa istighfar, ujue hapo kuna dua zinatoka kwao na kukuombea wewe msamaha. Anayeombewa na hawa wote ni nani? Almuallim alladhi yuallimu an-nasa alkhair. Haijatosha hii kwamba ni fahari kwake mwalimu anayesomesha watu khair. Mbona tumemwacha anapata tabu kama hivi mpaka kiongozi wetu anasema mbona tumemdharau, mbona tumemtupa? Sasa swali kutoka kwangu, huna mwalimu wewe aliyokusomesha mpaka ukafika hapa? Kaifa huwa halu mudarrisik au muallimik? Kaifa halu muallimik? Sasa hivi katika maisha, wewe na mimi unayenisikiliza, hali ya mwalimu wako ikoje? Hali ya mwalimu wako, position yake ya life, namna alivyo ikoje? Sasa umefanya nini kwa ajili ya kuiboresha au kumuondolea dhiki aliyokuwa nayo? Sote tunaafikiana kwamba hali za walimu ni mbaya, kwa ushahidi wa Mheshimiwa Rais. Mimi na wewe walimu wetu wakoje? Na tumefanya nini kuwanasua angalau kuwaboreshea kidogo kwa hali ambayo sisi tumefika kwa msaada wa Allah, kisha kwa taufiki ya Allah na kukupa mwalimu bora kama huyo aliyekufanya ukawa mutafawiq. Leo umepata ulichokipata katika hadhi dunia. Lakini ngoja nisiende mbali, nikupe mfano. Kule Saudia alizaliwa bwana mmoja anaitwa Suleiman ibn Abdul Aziz Ar-Rajihi. Hili jina ni maarufu mno katika ulimwengu wa biashara, Ar-Rajihi, Ar-Rajihi. Huyu bwana anaonekana ni tajiri mkubwa mno, mpaka shamba lake ni shamba kubwa zaidi la mitende lililowahi kuonekana katika hii dunia, liko kule Qasim, mji miongoni mwa miji ya Saudia. Na shamba hili lote la tende hivi, mpaka wengine wanasema limeingia katika ile rekodi ya Guinness kwamba ni adhamu mazraa linakhil fi dunia, yani ni shamba kubwa kuliko yote la mitende katika dunia. Hakuna rekodi iliyovunjwa ya shamba hili la huyu bwana. Na hili thamani ya kile kinachopatikana au shamba lote ni wakfu, ni wakfu. Tende zote hizi zinakwenda kusaidia watu, ndo zile zinazofika mara nyingine mwezi wa Ramadhani hapa tukala bila ya sisi kujua zinatoka wapi. Ala kulli hal, huyu Suleiman Rajihi hakuwa tajiri wala hakuzaliwa tajiri. Akieleza historia ya maisha yake, alikuwa mtu maskini mno, fukara mno, kiasi kwamba alipokuwa madrasa anasoma, ilitangazwa siku moja kwamba jamani, baada ya siku chache zijazo tutakwenda rihla madrasia. Kule shule kunakuwa kuna zile safari ambazo watoto wao wanazifurahia sana. Kama wewe umepitia katika shule na madaris mbalimbali, hata vyuoni, utazijua hizo kwamba sasa tunakwenda shamba, tunakwenda Prison Island, tunakwenda wapi katika miji yetu. Wanafunzi wanafurahia sana zile safari, day out. Katangazwa pale kwamba tutakwenda, lakini yeyote anayetaka kutoka na sisi katika safari atachangia riali 1 ya Saudi. Nasema nikaenda nyumbani na mimi naitaka safari ile kwa hali yoyote. Kaambia wazazi wangu, wazee wangu, naomba riali kwa ajili ya kuchangia rihla madrasia. Wazee wangu wakakosa riali ya kunipa kwenda kulipa madrasa. Nikalia nikagaragara kweli kweli, lakini machozi yalinitoka na riali sikupata riali. Akarudi madrasa akiwa hana kitu, safari imemtumbukia nyongo kwa sababu hana riali ya kulipa. Anasema siku miongoni mwa siku, mwalimu wa Kipalestina ambaye alikuwa ni mwalimu mzuri sana, wakati yuko darasani akawa anauliza uliza maswali. Mwenyezi Mungu akajalia moja katika maswali aliyouliza nikajibu vizuri kwa ufasaha mimi. Kwa ile furaha yake mwalimu akanipa riali kama zawadi yangu. Nikasema safari imeiva, riali hiyo imepatikana kwa njia alizotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikalipa katika rihla ya madrasa. Furaha yangu wakati ule na siku ile ilikuwa haisifiki, haielezeki, kwa kupata riali kutoka kwa mwalimu. Wadaratil ayamu wasinuna tilwa sinina, masiku yakapita, umri ukapita. Suleiman Rajihi akatoka kutoka katika madrasa, akawa ni mfanyabiashara, akafanya biashara, akawa ni aghna al-aghniya, aghna al-aghniya, mmoja katika matajiri wakubwa. Ukiangalia kampuni zake ni nyingi sana, haziwezi zikaelezeka katika kipindi hiki. Ni masane, masane, mazari, masari. Suleiman Rajihi akakumbuka kwamba wakati niko madrasa kuna mwalimu aliingiza furaha kubwa katika roho yangu. Huyu mwalimu nitampataje? Akawa sasa ana search, anamtafuta mwalimu. Nishafanikiwa sasa mimi. Allah anasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, haikuwa malipo ya ihsani isipokuwa ni ihsani mfano wake. Unajua tajiri ni tajiri. Akawatuma watu wamtafute huyu mwalimu. Watu wakaingia kazini. Unajua unavyotumwa na tajiri unavyochangamka. Wakamtafuta, wakamtafuta, wakampata. Bwana mwalimu wako tumempata. Wamempataje? Sasa fi halatin yurtha laha, katika hali mbaya na mbaya kuliko zote. Alikuwa anaanza kukaa, kufunga virago, kufungasha Kuondoka Saudia, maisha yameshampiga, hana hali nzuri, atakurudi kwao Palestina. Palestina habiba ambayo iko katika hali mbaya. Mwenyezi Mungu awafariji, awape nusra watu wake. Hapo hapo nasema kapiga gari moto yake nini, motokari yake, kaondoka akaenda mpaka alipo mwalimu, kaamkiana na mwalimu wake. Mwalimu ameshamsahau. Unajua tena watoto wadogo ndo wanaweza wakamkumbuka mkubwa, lakini mtu mzima mara nyingi anawasahau kwa sababu wadogo wanaanza kubadilika, kunabadilika maumbile, yana change kabisa, unakuwa humjui. Wengi wanasahau watu wazima, lakini wale wadogo, mwalimu wangu yule. Na hili nimeliona pia kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia alivyomkumbatia yule mwalimu wake aliyemkimbilia kwa nguvu zake zote. Ni mashahidi ambayo hatujawahi kuyaona katika protokoli za kirais, lakini alikuwa anamkumbatia kwa nguvu kwa sababu anakumbuka ni mwalimu wake, mama aliyemsomesha Mama Samia katika malezi ya huko alikotoka katika madrasa. Arrajihi akamwambia mwalimu wake, mwalimu, unakumbuka ulivyokuwa ukisomesha miaka hiyo, uliwahi kumuuliza mwanafunzi wako suala kadha kadha, akalijibu, ile furaha yako ukatoa ukampa riali. Mwalimu akasearch network yake ya kichwa imesearch, na walimu wanakuwa watu adhkia, watu mahodari, kumbukumbu wanazo. Akakumbuka ndio, akaambia unamkumbuka yule mwanafunzi? Akacheka, bwana huyu mwalimu akumbuka kwamba mwanafunzi mwenyewe atakuwa huyu, lakini taghayarat almalamih. Swala akauliza mwalimu, ina maana wewe sasa unanitafuta, unataka kuja kunilipa ile riali yangu niliyokupa siku zile? Akaambia mwalimu, ndiyo, mimi nina deni kubwa sana juu yangu lako wewe, kutokamana na furaha ulioingiza katika moyo wangu siku ile. Unataka kunilipa riali? Kwani siku ile ulinipa kama zawadi au ulinipa kama deni? Nimekuja leo kulipa riali, unataka kunilipa? Akamwambia mwalimu, twende twende. Anasema akamuingiza kwenye gari yake aliyokuja nayo. Na tajiri kama huyu huwezi kufikiria kwamba atakuja na gari kama ile yangu pale. We unajua matajiri wanatembea na gari gani? Akamuingiza mwalimu wake katika gari lile, akaondoka naye. Anasema likastop, likasimama gari mbele ya nyumba, villa shuka, villa mafrusha, yani modern house ambayo iko tayari kila kitu. Wakaingia katika ile villa. Rajhi akamgeukia mwalimu wake akamwambia, hii nyumba huwa sadadu dainik, deni ambalo ninalo mimi kwako, malipo yake ni hii nyumba. Hii nyumba kutoka leo ni ya kwako, na ile gari iliyotuleta hapa ni ya kwako, na mshahara wako mpaka utakapokufa unatoka kwangu. Mwalimu akamwambia, wacha maskhara, hicho ni kingi. Unamkumbuka yule mtu aliyeacha mshahara wake akaja baada ya miaka akaudai? Katika hadithi, aliyekuja kumdai akamwambia, sio mshahara wako tu, kila unachokiona hapa ni cha kwako, chukua uende. Suleiman Rajihi akamwambia, mshahara mpaka utakapokufa utatoka kwangu, kisha gari iliyotuleta hapa ni yako na hii nyumba ni ya kwako, nalipa lile deni ambalo. Ambia no, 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 hiki ni kingi. Yaani kama amechanganyikiwa. Kamwambia, sikiliza, furaha unayoiona wewe sasa hivi mwalimu hapa ya nyumba na gari na mshahara, mimi furaha ya riali ulionipa na tashjii ulionifanyia wakati tuko madrasa ilishinda na inashinda hii furaha yako ambayo unaiona sasa hivi. Chukua uende. Mimi na wewe hali za walimu wetu ziko vipi? Mwalimu ambaye amekusomesha Suratul Fatiha Kila siku wewe unasoma mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sala, unafaidika. Umesoma Qur'ani, aliyekufundisha yuko hali gani sasa hivi? Na wewe hali yako na yake sio sawa. Pengine umepata cheo wewe katika serikali, pengine wewe sasa hivi una kampuni yako, unashindwa hata kumchukua mwanafunzi ambaye ni mtoto wa mwalimu wako ukamwajiri. Kwanza ukipita na gari kama kuna mvua unamtupia tope, hasa sema alinipiga bakora kweli kweli, huyo mwache kimpate sasa hivi. Iko vipi hali ya mwalimu wako na wewe sasa hivi? Kijumba anachokaa si mvua si jua, zote zinamiminika ndani ya nyumba yake. Ni mwalimu wako, kazi yako wewe unamsifu, mwalimu wangu huyu bwana, mwalimu wangu. Lakini umeibadilishaje hali yake ya kimaisha? Walimu wana tabu mno, walimu wana dhiki mno, walimu wana hali ngumu mno. Mwenyezi Mungu inshallah atatupa ilhamu ya kutambua haki yao juu yetu na tuifanyie kazi. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asli al-ariq أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض دينا عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتاهم يا رب العالمين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي حسن مويني. اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخيرات والصواب. اللهم هيئ له بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر.